Asubuhi, asubuhi, njema yaja asubuhi, tutapoona uso wa Bwana. Asubuhi njema yaja asubuhi, rohoni natamani.
Walolala kwa imani wafufuliwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Mashujaa wa imani wabadilishwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi. Siku ile, siku ya raha, Bwana Yesu akiwa nasi, atukaribisha nyumbani. Karibu, karibu ni nyumbani, poleni kwa safari, ni mwisho, ni mwisho, mwisho wa safari yetu. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, mwisho wa safari yetu.
Walolala kwa imani wafufuliwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Mashujaa wa imani wabadilishwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi. Ushindi, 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 ushindi kwa mashujaa, furaha tele, amani tele, mbinguni pa Yesu. Tutakanyaga na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakanyaga na Yesu, mwisho wa safari yetu. Tutakanyaga na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakanyaga na Yesu, mwisho wa safari yetu.
Walolala kwa imani wafufuliwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Mashujaa wa imani wabadilishwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Walolala kwa imani wafufuliwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Mashujaa wa imani wabadilishwa.
Oh, na mimi nishuhudie.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Viwete wakitembea, vipofu wote wakiona,
tutakapoaga dunia, kwaheri familia ya washindi.
Happy Sabbath. Ni nini Mungu ametupangia tupate kuelewa na ili tuendelee kufanya vile anastahili. Saa hii tunamkaribisha mgeni wetu Pastor Nyongesa Nehemia kwa kipindi ya Bible Prophecy.
Kwa majina mi naitwa Gladys Mora, na hebu tuombe tumkaribishe mgeni. Thank you, Lord, for this time. Thank you for the gift of life that you have given unto us. Father, see now we are going for another lesson. We ask you to be with us. Whatever we are going to be taught with your apostle, we put it onto your hands so that we can get what is supposed to be in our lives. Father, we pray this believing that you have heard our prayer. In Jesus' name we pray.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Ni asubuhi ya pekee ambayo ningependa kuchukua fursa hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kipaji cha uhai. Kwa maana si kwa uwezo wetu, kuna wale ambao wametamani kufika siku kama ya leo, lakini sisi Mungu ametuneemesha, tumeona fadhili zake, tumeona mchana wa leo. Kwa hivyo ningeshukuru pia mwalimu ambaye amenitangulia, licha ya kuwa nimekuwa nje kidogo, lakini natumai ya kwamba maneno hayo, wacha tuombe hekima na yakatusaidia katika maisha haya. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuangalie katika kitabu au katika maandiko mambo ya roho ya unabii, the spirit of prophecy, ambayo tunasema the purpose of the spirit of prophecy in the today's world. In today's world. Yani sababu kuu, dhana kuu, mantiki ya roho ya unabii kwa ulimwengu wa sasa. Mama White anapoandika vitabu vya roho ya unabii anasema ya kwamba itaelimisha wanadamu katika vigezo vitano, ili kwamba hayo yote tunaenda kuyaangalia, na kabla hatujaendelea tusome kitabu cha Mithali, Mithali 4 mstari wa 6. Inazungumzia kuhusu hekima. Yes. Mithali 4 mstari wa 5.
Methali 4 mstari wa 6.
Wa 6.
Usimwache, naye atakuhifadhi, umpende, naye atakulinda.
Ndio. Usimwache naye atafanya nini?
Atakuhifadhi.
Atakuhifadhi. Inasema many people wonder, do we need the spirit of prophecy? That is a question. Or after all, the writings are a lesser light leading to the greater light. Our Heavenly Father wants us to live in a way that glorifies Him and brings joy and peace to our lives. This is why He commands, don't abandon wisdom, and she will watch over you. That is Proverbs 4 verse 6. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tunaangalia sababu ama umuhimu wa roho ya unabii katika maisha ya siku hizi. Maisha hii ambayo ni ya mwisho. Siku hizi una roho ya unabii ina maana gani katika kanisa? Jambo la kwanza tunaambiwa we have five purposes. Ya kwanza wanasema ya kwamba to bring people back to the word they have neglected. Yaani inarudisha watu wa Mungu pale kwa mambo ambayo walikuwa wamekwisha yasahau na kuyapuuzia. Kuna maneno yamenenwa na manabii, yamenenwa na mitume, lakini wanadamu wanayachukua kimzaha. Hebu tusome kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia anasema watu wanataka, soma Yeremia mstari wa 6, chapter 6 verse 10.
6:10 inasema, Niseme na nani
Ndio. Nabii anasema ya kwamba niseme na nani na kushuhudia, Wapate kusikia.
na kushuhudia, wapate kusikia. Tazama, sikio lao
Tazama, Halikutahiriwa.
Halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Ndio.
Tazama, Kusikiliza.
Wala hawawezi kufanya nini? Kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
hawalifurahii.
hawalifurahii. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kuna watu wanachukulia neno la Bwana kama mzaha, yaani hawalifurahii, lakini wanatuambia kwamba masikio yao hayakutahiriwa. Hawazungumzii the physical ears, no, wanazungumzia the highest seat of intellect in the human being, the highest seat of emotion. Huo usikivu wa kiroho tunaambiwa kwamba masikio yao hayakutahiriwa. Neno la Bwana limekuwa kama matukano kwao, hawalifurahii. Kitabu hicho hicho cha Yeremia 8 mstari wa 9.
Yeremia 8:9 inasema ya kwamba wenye hekima wametahayari, wamefaidika na kushikwa.
Ndio. Wenye hekima wametahayari, wamefaidika na kushikwa.
Tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Wana akili gani ndani yao?
Ndio. Wanauliza wana akili gani hao? Kuna watu wanajiona ya kwamba wana hekima ya ulimwengu huu. Mtu anayo shahada ya uzamifu. Shahada ya uzamifu kwa Kiingereza inaitwaje? Shahada ya uzamifu ndio PhD. Yeah. Ana shahada ya uzamifu mpaka anaona ya kwamba yeye ana hekima, lakini maandiko yanasema tunayo hekima tunayosema kati ya ukamilifu. Tuliangalia jana katika Wakorintho wa kwanza 2:6 ya kwamba walakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu, si hekima ya dunia hii. Ndiposa wanasema, maandiko yanauliza, hao wenye hekima wameichukua neno la Mungu kuwa matukano, yaani wanalichukulia kiupuzi. Soma Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18.
Wakorintho wa kwanza
1 mstari wa 18.
18 inasema ya kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Ndio. Neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni nini?
Upuzi.
Ni upuzi. Wale wanaopotea, wanaofuata njia ya upotevuni, ukimwambia kwamba mpendwa, Mungu anakupenda, Mungu anahitaji ya kwamba ubadilike, yeye haoni. Anaona ya kwamba neno la Mungu ni nini? Ni upuzi. Hawalifurahii. Soma 21.
21 inasema kwa maana katika hekima ya Mungu
Yes. Kwa maana katika hekima ya Mungu.
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake.
Yes, tunaambiwa kumbe tunayo hekima ya nani? Hekima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza, maana ya roho ya unabii ni to bring people back to the word they have neglected. Inawaonyesha mwanga, mrudi katika yale mapito ya zamani. I think ni ya Isaia, Jeremiah 6 mstari wa 16.
Yeremia
16.
6:16 inasema ya kwamba Bwana sema hivi,
Yes. Bwana asema hivi:
ni katika njia kuu
simameni katika njia kuu, mkaombe,
ne mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya nini? Ya zamani.
ya zamani, iwapi njia iliyo njema,
Asanti. I wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo
Mkaende katika njia hiyo.
hiyo
Asante. Wanasema turudi katika mapito ya nini? Ya zamani, ile njia. Na ukisoma Yohana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
njia.
Jana mzungumzaji mkuu alisema njia hiyo, nabii huyo wa kweli ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo jambo la pili wanasema ya kwamba to vividly impress truths of revelation already revealed. Yani, nitarudia, to vividly impress truths of revelation already revealed. Yani ule utabiri au unabii ambao umeshafunuliwa, inasisitiza kwayo. Kwa mfano, ukiangalia wana wa Israeli, Mungu alimwahidi Ibrahimu Ahadi. Lakini ahadi hizo hakumpa Ibrahimu, ilikuja katika uzao wake akapata nani? Yakobo. Ya kwamba nitafanya uzao wako uwe mwingi kama mchanga wa nini? Wa bahari. Tunaona ya kwamba Isaka hakupata, ikakuja mpaka kwa mjukuu nani? Yakobo. Anaposema ya kwamba nitakupa nchi hii, hakupewa Ibrahimu, walikuja wakapewa nani? Akapewa Yakobo na uzao wake. Lakini aliambiwa kwamba utaitwa baba wa nini? Baba wa mataifa. Tunaambiwa kwamba to vividly impress the truths of revelation already revealed. Kuna yale matokeo ambayo yanatendeka sasa, inasisitiza. Hebu nipe kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Ndiposa Bwana alete ghadhabu juu ya nchi, alete nzige juu ya nchi, alete mateso. Cha kwanza anatumia manabii kuonya nchi, ndiposa aidhuru nchi. Soma.
Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yes. Manabii siri yake. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu hawezi akafanya neno lolote katika nchi kabla hajawatumia watumishi wake manabii kwenda na kufanya nini? Na kuiona nchi. Hamjambo kanisa? Natumai tuko pamoja. Hi church. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu wanasema ya kwamba to call us to holy Christian living. Inaturudisha katika maisha ya nini? Ya Ukristo, maisha ya utauwa. Kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo si ya Ukristo, ni maisha tu kama ya mataifa. Ukimlinganisha yeye na wa mataifa hakuna tofauti. Tunaambiwa sisi kama Wakristo, sisi ni barua. Na sisi ni barua ambayo tunasomeka na nini? Na mataifa. Mtu akikuona vile umevaa, vile unatembea, anasema huyu ni Mwadventista wa Sabato. Soma kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2. Anasema ninyi ni barua yetu inayosomwa na kila mtu. Soma
Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2 inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa moyoni mwetu,
mstari wa 2. Ndio. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa moyoni mwetu. Ndio.
inajulikana na kusomwa na watu wote
Inajulikana na kusomwa na watu wote.
wote.
Tunaangalia maisha ya Mkristo. To call us to holy Christian living. Inaturudisha katika maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo tunaambiwa tunapaswa tuvae mavazi safi. Na mavazi katika roho ya unabii ama katika unabii, mavazi inamaanisha matendo. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7 na 8. Inamaanisha matendo ya watakatifu, matendo dhahiri, matendo ambayo ni mazuri. Soma
Ufunuo 16
19 mstari wa 7 na 8.
mstari wa 7 inasema, na tufurahii, tukashangilie, tukampe utukufu wake,
Ufunuo wa Yohana. Na ufurahie. Ndio. Tukampe utukufu wake.
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Ndio. Na mkewe amejiweka nini?
Tayari.
Amejiweka tayari. Mwana-kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Mkewe ni nani? Ni kanisa limejiweka tayari. Soma.
Inasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, ing'arayo safi, kwa maana kitani kizuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Yes. Ndio. Kitani kizuri ing'arayo ni safi. Ndio. Kumbe mavazi ni nini? Ni matendo ya haki ya watakatifu. Yaani mtu atakapokuona matendo yako anasema dhahiri, huyu ni nani? Huyu ni Mwadventista wa Sabato. Huyu ni mfuasi wa nani? Wa Kristo. Lakini kuna watu ambao hawaishi maisha ya Ukristo, maisha ya utauwa. Soma kitabu cha Petero wa pili 3:11. Petro Wa Pili 3:11.
Petero Wa Pili 3:11 inasema ya kwamba basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa.
Yes. Ndio. Basi ndio. Katika mwenendo mtakatifu na nini?
Utauwa.
Na utauwa. Mwenendo mtakatifu na utauwa. Utauwa ni Kiswahili cha Kumvita kinamaanisha yani utakatifu. Sisi kama watu wa Mungu tunapaswa turudi katika hali yetu ya Ukristo. Cha kwanza katika maisha yetu ya kiafya, katika maisha yetu ya kiroho na hata maisha ya hapa na pale kwa ajili ya riziki. Tunaambiwa watu wanaugua sababu wameacha mapito yale ya zamani, hali ya kiafya. Kuna kitabu I think mama yuko naye pale inaitwa Back to Eden. Back to Eden. Kitabu hicho kinazungumzia kuhusu maisha ya Mkristo katika hali ya kiafya. Soma Isaia 1 mstari wa 5 na 6. Yaani watu wa Mungu wamesahau maisha yao ya awali. Kichwa kinaugua, tumbo kinaugua, miguu inaugua, mifupa inaugua. Yote ni kwa sababu ya dhambi. Soma.
Isaia 1 mstari wa 5 inasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Ndiyo. Inasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa,
hata mkazidi kuasi?
hata mkazidi kuasi?
Kichwa chote ni kigonjwa,
Kichwa chote ni kigonjwa,
moyo wote umezimia.
moyo wote umezimia. Mpaka 6.
6 inasema, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamuna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha.
Yes. Tangu wayo wa mguu hata kichwani. Ndiyo. Haliku hayakuzongwa. Ndiyo.
Havikufungwa,
Havikuzongwa. Havikuzongwa zongwa.
havikuzongwa zongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Yes. Kwa mafuta. Hiyo inaonyesha jinsi dunia imedhoofika. Watakatifu tukiongozwa na roho ya unabii tunaambiwa tutarudi katika maisha ile ya awali ya Ukristo. Lakini ukiangalia mtu kama Luka aliyeandika kitabu cha Luka na Matendo, alikuwa ni tabibu. Na tabibu huyu alikuwa anatumia miti ya asili, yaani mimea yanayomea hii ni madawa ya asili. Ndiposa ukisoma Ezekieli 47 mstari wa 2 anasema ya kwamba, soma hiyo, ya kwamba dawa tutakazotumia sisi kama watakatifu ni dawa ya miti na majani ya miti na mbegu ya miti, ndiyo dawa zitakazotibu magonjwa. Soma
Ezekieli 47 mstari wa 12 inasema, na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu,
mstari wa 12. Ndiyo. Na karibu na mto. Yes. Upande huu na upande huu
utamea kila mti wa chakula
utamea kila mti wa chakula,
ambayo majani yake hayatakauka,
majani yake hayatakauka,
wala matunda yake hayatatendeka kamwe.
hayatatindika kamwe.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula,
Ndio. Yes. Matunda yatakuwa ni chakula
na majani yake yatakuwa ni dawa.
na majani yatakuwa ni nini?
Dawa.
Mwingine akikuonyesha dawa ya kienyeji unasema hii ni ushirikina, hii ni ufisadi. La, maandiko yametuagiza ya kwamba majani ya miti ni nini? Ni dawa. Kama mwingine anaomba tu, anaketi, anaongoja mvua ya mana inyeshe, haitanyesha. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaomba chakula, mvua ya mana ilipokuwa inaanguka, walikuwa wanapaswa watoke chumbani waende katika uwanja waokote, wafanye nini? Wale. You don't have to be spoon fed. Lakini walikuwa wanaenda kuokota hiyo mana mbali sana. Ukisoma roho ya unabii ni karibu kwenda na kurudi kama zaidi ya kilomita 20. You go out of the camp ili kwamba kinye kitabaki kikioza kisinuke mpaka wapi? Kambini. Hiyo ilikuwa yote ni kwa ajili ya nini? Ya afya. Yote ni kwa ajili ya afya. Jambo lingine la afya ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27, 23:13 kama sijakosea. Kumbukumbu la Torati
23 13 inasema, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako,
Yes. Yeah. Ndio hiyo. Nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako.
nao napo uatamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka.
Yeah. Asa wanasema uotamapo kule nje, wanamaanisha nje ya nini? Ya kambi, kwa ajili ya afya. Uotamapo kule nje ufanye nini? Soma ndugu yangu.
Inasema, napo uatamapo nje uchimbe kwa lile jembe
Yes. Uchimbe kwa lile jembe
na kugeuka na kukifunika
na kugeuka na kukifunika kifanyacho nini?
kikutokacho.
Kikutokacho. Hiyo ilikuwa ni sheria za nini? Za afya. Ndio tunaambia kwamba roho ya unabii inaturudisha katika maisha ya awali ya Ukristo. Tunapofika kilele, soma kitabu cha, nipe kitabu cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa 12. 2 Timothy 3 verse 12.
Second,
2 Timothy 3 verse 12.
Biblia inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Yes. Naam. Ndio.
Udhiwa.
Wataudhiwa. Inasema hivyo. Rudia.
Wa Timotheo wa pili 3:12 inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
Yes. Naam. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa.
katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Ndio. Ndio.
13 inasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Yes. Yes.
14 inasema,
Shikilia pale. Unapoishi maisha ya utakatifu, unajua ukiangalia katika kanisa la Mungu, tuna lile kanisa lililoasi na kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ilikuwa very simple. Amevikwa jua, amevaa vazi, amevaa rinda jeupe, hana madoido. Tunaambiwa wataudhiwa. Mtu anakuambia siku hizi vijana wako na msemo fulani ya kwamba ukivaa hivyo wanakuita kienyeji, ama hawaitangi hivyo. Wanakuita kienyeji, wanakuita mshamba. Lakini ukiangalia katika hali ya mapambo, hali ya mavazi, kuna jinsi Mkristo anapaswa kufanya nini? Kuenenda. Ndiposa tunaambiwa sisi ni barua. Utakapoonekana mtindo wa mavazi, mtindo wa kula, mtindo wa kuzungumza, tunaambiwa yote yataashiria wewe ni Mkristo au la. Soma Wakorintho wa kwanza 10:31.
Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
31. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yaani sisi kama kanisa la Mungu, wakati tunakula, wakati tunakunywa au tunapotenda neno lolote, yote tufanye kwa utukufu wa nani?
Mungu.
Tufanye kwa utukufu wa Mungu. High church. High church. Tufanye yote kwa utukufu wa nani?
Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Jambo la nne inasema to help us understand the scriptures, the purpose of the spirit of prophecy in today's world. Number 4, to help us understand the scriptures. Yaani hiyo ni lesser light, inatusaidia kuelewa nuru kubwa. Yaani inatusaidia kuelewa maandiko. Imepambanua zaidi, imeeleza zaidi, japo kimhtasari. Hebu soma kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka 8.
Wagalatia 1 mstari wa 6 inasema, nastaajabu kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo,
Ndio. Huyu ni Paulo anaambia watu walioko Galatia ya kwamba nastaajabu hivi upesi, kwa maana mnamwacha yule aliyefanya nini?
aliyewaita katika neema ya Kristo.
Aliyewaita katika neema ya Kristo.
Ndio, fululiza.
Inasema, na kugeukia injili ya namna ingine.
Yes. Wakageukia injili ya namna nyingine. Endeleza mpaka 8.
7 inasema, wala si nyingine, lakini wapo watu
Yes. Wala si nyingine, wawataabishao
watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
injili. Kuna watu wanaowataabisha Wagalatia na wanataka kuibadilisha injili ya nani? Ya Kristo.
Kristo.
Endeleza mpaka 8.
8 inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Yes. Lakini yes. Naam. Yes. Hata na alaaniwe, kumaanisha tumepewa mwongozo. Sasa wanasema ya kwamba wapo watu wawataabishao na kutaka kuibadilisha injili ya nani? Injili ya Kristo. Dakika 10. Asante. Wanataka kuibadilisha injili ya Kristo. Kwa sasa wanawaita wapinga Kristo, ndio offshoot. Watu kama hao tunaambiwa watakapohubiri injili nyingine isiyokuwa ile tuliyopewa, na afanye nini?
Alaaniwe.
Na alaaniwe. Kwa hivyo nuru hii inatusaidia kuelewa vyema maandiko nini? Maandiko matakatifu. Wacha nisome quote iko hapa, inatoka kwa kitabu inaitwa The Selected Message. The Selected Message inasema ya kwamba elsewhere she explained that the light of God gave her has been given to correct the specious error and to specify what is truth. The Selected Message, Volume 3, page 32. Inazungumza namna hiyo. Kwa hivyo sisi tunapaswa tuhekimike, sababu kuna watu wanakuja katika ulimwengu huu na kuliconvince kanisa, na wana hekima, wana werevu wa hali ya juu. Soma Petero wa pili 2 mstari wa kwanza. Wana hekima, wanaingiza ujanja wao kwa ustadi, kwa ubunifu mkubwa. Wakati utakapogundua ya kwamba utakapogundua itakuwa tayari umefanya nini? Umeenda. Soma.
Kitabu ni Petero wa pili 1 inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
Ndio. Kuliondokea nabii wa uongo kati ya kanisa la Mungu. Yes.
Inaendelea kusema, kwa vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo
Yeah. Ndio. Kama vile kwetu kutakavyokuwa walimu wa uongo
watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
watakaoingiza kwa uwerevu uzushi wa kufanya nini? Wa kupoteza. Ndio.
wakimkana hata Bwana aliyewanunua.
Na hata kumkana Bwana aliyefanya nini?
Aliyewanunua.
Si kuna watu wanamkana Bwana. Na Bwana tunaambiwa katika Wakorintho ya kwamba alitununua kwa dhamana. Hata wanamkana Bwana aliyetununua. Ya sehemu ya mwisho ambayo ni ya 5 inasema to shield from error coming into God's church in the last days. Hii sasa ndio mwalimu wa Bible study alikuwa anazungumzia. Jambo hili la utatu pia linasumbua watu. Inasema to shield from errors coming into God's church in the last days. Kuna watu wanapotoa maandiko, wanayafafanua kulingana na akili zao, lakini maandiko yanajifafanua yenyewe. Hebu soma kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 27.
Mhubiri 7:20 na Biblia inasema ya kwamba, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
7, Ecclesiastes na 7. Yes. Tazama, asema Mhubiri. Yes. Na hili kupata. Mwenye aliandika kitabu hiki ni Solomoni, Lemueli na Gadi. Walipoandika wanasema, tazama, asema Mhubiri, ameyaona mambo hayo yote kwa kujumulisha hili na hili, ili kutafuta nini?
Hili jumla.
Jumla. Yaani anatumia maandiko. Unaangalia katika Agano Jipya, Agano la Kale, maandiko yanajieleza. Mungu hahitaji mtu yeyote amwelezee, lakini watu wanaingia kwa kutumia akili zao, kutumia hekima ya kibinadamu na wanapotoa maandiko. Isaia 28:13.
Wanapotoa maandiko ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaposema hivi, nao wanakuja na wanafanya nini? Wanasema hivi. Kama Mungu alimwambia Adamu, utakapokula ule matunda ya ule mti utakufa hakika. Shetani akakuja akasema hautakufa haki. Si alibadilisha statement? Ni kama hiyo signpost iko hapo, wameandika Seventh Day Adventist Church Riruta, aro ikaangalia huku. Mtu akuje usiku aing'oe, asibadilishe maneno na aweke upande ule na apendue. Seventh Day Adventist Church Riruta inaonyesha pale. Yaani wewe utakapokuja na unafanya nini? Na unapotea. Shetani alipoenda akamconvince, akamhadaa Eva, akamwambia kwamba Mungu anajua kwamba mtakapokula mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama hamtakufa hakika. Na Mungu alisema hakika mtakufa. Soma.
Isaya 28:13.
Ndio.
Kwa sababu hivyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi:
Hivi ndivyo tutakavyolipambanua neno la Bwana. Kwao neno la Bwana litakuwa hivi:
amri, amri juu ya amri,
ni amri juu ya amri,
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
amri juu ya amri, ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo
huku kidogo, huku kidogo kidogo, na huku kidogo, huku kidogo,
kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
na kuchukuliwa. Kwa hivyo turuhusu Roho wa Mungu atuongoze sisi kama kanisa. Watu wengine wanaelewa maandiko vibaya, wanaposema huku kidogo, huku kidogo, wanafikiri ya kwamba enda katika misa ubiri kidogo, ukitoka pale ingia kwa Mama Pima kidogo. Mnajua Mama Pima? Lakini sio hivyo. Sasa nataka tumalizie. Soma kitabu cha Isaia 8:20. Isaia 8:20.
Isaya 8:20 inasema ya kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Yeah. Yes. Ndio. Yes. Hapana. Tunaambiwa kwamba tuenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Ikiwa hatutasema sawasawa na neno hili, bila shaka kwetu hakuna nini?
Asubuhi.
Hakuna asubuhi. Kwa hivyo si Mungu wa amani na wabariki jameni.
Amina.
Kwa hivyo ningependa tusimame na wimbo namba Tupe Moto wa Uhai namba ngapi?
Nambari 80. Tupe moto wa uhai, tuimbe. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako aina siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema. Ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Azidi kudumu ndani yetu na tuzidi kukaa na kuishi maisha ya utauwa. Tunapoendelea na kambi hili, mapenzi yako yatendeke, tufungulie njia ya fedha kwa ajili ya kukamilisha kazi yako. Tupe roho ya kuenenda katika ulimwengu na kuwaleta wengi katika zizi lako.
Mapenzi yako yatendeke. Tunashukuru kwa vipindi ambavyo vimetangulia. Vipindi vilivyoko mbele yetu tunavikabidhi katika mikono yako. Mtakatifu, tunaomba dua hii ifike kule uliko kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunaomba na hata kuamini. Amen.